NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Ndugu wananchi na watendaji wote wa mkoa wa Dar es Salaam, siku ya mazingira duniani huadhimishwa kila tarehe 5 Juni kila mwaka, na ndio maana leo hii tumekutana hapa katika viwanja hivi vya kata ya Makumbusho. Tumekutana hapa ili tuweze kuzungumza machache kuhusiana na siku hii muhimu sana duniani. Mkoa wa Dar es Salaam unaungana na wadau wengine wote duniani kuadhimisha siku hii muhimu sana, na ambayo leo hii ndugu zangu wa Kinondoni mmetupatia heshima kubwa sana ya tukio hili kufanyikia hapa kwetu Kinondoni. Asanteni sana. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni pinga uchafu wa mazingira unaosababishwa na taka za plastiki. Kauli mbiu hii inatoa chagizo kwa kila mmoja wetu kuhifadhi mazingira na kuachana matumizi ya plastiki zilizokatazwa kwa mujibu wa kanuni za mwaka 2019 na zilizotangazwa kwenye gazeti la serikali namba 304. Mkoa wa Dar es Salaam unaongoza kwa uzalishaji mifuko ya plastiki na vifungashio, na hii inatokana na uwepo wa viwanda bubu na rasmi ambavyo vinazalisha mifuko na vifungashio hivyo. Na kwa mantiki hiyo, niendelee kutoa rai kwa taasisi zote simamizi za masuala haya kuhakikisha zinaendelea na kampeni yake muhimu ya kupiga marufuku mifuko hii ya plastiki kwa maslahi mapana ya mazingira na ustawi wake. Ndugu wananchi, mkoa wetu wa Dar es Salaam unatekeleza agizo la serikali linalohusu kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1 Juni 2019. Na katika hili nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye swala la mazingira lipo ndani ya ofisi yake. Lakini zaidi pia nimshukuru sana ndugu yangu na kaka yangu Mheshimiwa Selemani Jafo ambaye pia amekuwa waziri mwenye dhamana wa masuala haya ya mazingira na muungano. Katika kutekeleza agizo hili, mkoa wa Dar es Salaam umeandaa mkakati ambao ni shirikishi unaotumika katika kutimiza majukumu mbalimbali ya kutekeleza agizo la serikali linalohusu kampeni ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Na mkakati huu umegawanyika katika maeneo makuu manane. Yaani maeneo haya ni pamoja na uandaaji wa vikosi kazi, utoaji wa elimu, kutenga maeneo kwa ajili ya ukusanyaji wa shehena za mifuko ya plastiki, kutambua maeneo yenye shehena za mifuko ya plastiki, ukusanyaji na uhifadhi wa shehena za mifuko ya plastiki, uratibu wa fedha zinazotokana na faini pamoja na mfumo wa utoaji taarifa, madodoso ya ukusanyaji wa taarifa pamoja na rejea zinazotumika katika mchakato mzima. Na kwa mantiki hiyo, mkoa umekwisha anza kutekeleza mkakati huu wa kisasa kabisa ili kuhakikisha kwamba masuala haya ya utekelezaji kuanzia ngazi ya wilaya hadi mkoa yanatimia bila vikwazo vyovyote. Na kwa mantiki hiyo, nazidi kusisitiza matumizi ya mifumo ya mifuko na vifungashio mbadala katika mkoa, kwani vitapunguza uchafu wa mazingira ya fukwe na maeneo ya wazi katika mito yetu. Ili kufanyika hili, tunapaswa sote sasa kuitikia vizuri sheria hii ambayo imekwisha wekwa. Baada ya kusema haya, sasa nitoe pongezi sana pia kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna pia anavyoendelea kutusimamia, nasi tunaendelea kuwa tayari kutekeleza yale maagizo yake yote, ili angalau sasa mkoa wetu na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla uweze pia kufikia azma yake ya kuwa jiji safi na jiji bora lililotunza mazingira katika dunia. Na zaidi pia Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye pia ndiye msimamizi mkuu wa wizara hii ya mazingira kwa ujumla, yeye pamoja na Mheshimiwa Waziri wetu wa mazingira, wenzetu wa NEMC na wadau wengine wote wa mazingira kwa kazi pia kubwa ambayo wameendelea pia kuifanya katika mkoa wetu na jiji la Dar es Salaam kwa upana wake.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.